Ndengo ndakulwanisha pasi. Bakora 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 Boy. Muda den. Okay. Vuma lo vuma vom vom vom, mwisho ngoma uje upasuka. Uje upasuka. Wanakujaga macho juu juu juu. Sente mnaona wanapita. Nana wanapita. Sinagosemika kibububu kwani maji yashamwagika. Wakiniona moyo dudu na watia pressure naongeza future. Okay. Sente walobana mimi naona wasogei. Wasogei. Wanasimama tu mbele watembei. Watembei. Wavimbia jina kwenye rapu kibebe. Majazidi kina wanabaki kidede. Tunaishusha chata namba moja rapa ka mpinzani level taisoma. Napata kwanza start kisha nije faster kamata kamata kuna kunong'ona. Zeleza kiwaki leo na manati waambia kinitachi ntaribisha anga. Nibebe kama taki sicheze bati leo nipo site hakuna cha mganga.
E bwana, ni tena kwa mara nyingine tena ya, ni Moses aka City Hunter, ukitaka kuniita Big Chizo hujakosea. Bado nipo AloboVibes na leo ni kipindi cha Mastori. Na kupitia Mastori nitapitia mtaa kwa mtaa na tutakutana na kijana wetu ambaye kuna fununu ambazo zimetoka kwa msanii wetu ambaye alituacha, anaitwa Bakora Bakora. Kila mtu anafikiri anamfahamu na alikuwa ni maarufu sana. Na nataka tujue ni nini kilichomkuta na nini chanzo cha msiba na mpaka kilipompelekea na nili Mungu akampenda zaidi ila sisi hatukumpenda. Tutajua leo kupitia Mastori na mimi kaa na mimi, na kama bado hujasubscribe basi gusa kitufu pale usubscribe ili ujue kupata nini kinachoendelea, na bila kusahau kugusa notification, ila kila tukiupload video zetu huwe unazipata. Basi tuende na Mastori, tukutane na kijana wetu ambaye atatuambia zaidi kuhusu Bakora Bakora. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi mzee, kwema?
Kwema, habari za siku?
Tunashukuru Mungu pia.
Asee, pole kwa msiba.
Tumeshapoa.
Okay, vipi unaweza kujitambulisha?
Ya mimi kwa jina naitwa Demox Almasi, ni mkaaji wa kijiji cha Ade, zone ya pili.
Aya, kama mlivyomsikia huyo hapa ni Demox Almasi na hapa tupo Ade Kisimani kabisa. Na kama we ni bado ni mdau na upo siku nyingi hujapona Ade, basi hapa ndo Ade na huyu ni kijana wetu ambaye tupo naye na atatuambia ni nini kilichomkuta msanii wetu, na huyu hapa ndo alikuwa naye kwenye matibabu. Nafikiri tutajua mengi zaidi. Haya, kwa tunataka tujue ni kipi kilimpelekea marehemu mpaka sasa amefikia kutua ya kutuacha.
Ya mimi bana na story ndefu kuhusu ugonjwa wa Bakora, maana mimi ndo nilikuwa naye na mimi ndo nilikuwa namuuguza. Bakora alianza kuumwa mwaka wa 2021 hivi. Ilikuwa mwezi sijui, lakini kama sina mesahau sawa. Bakora ilipofikia mwaka 2022, Bakora ugonjwa wake ulizidi. Yaani shida zaidi ilikuwepo sumu ndio ilimsumbua. Ikafika mwezi wa ngapi? Sijui mwezi wa 12 hivi nahisi. Akawa amepata operation Biaro pale. Kana kupita operation Bakora akaja sawa. Tukaona mtu amekuja afadhali kweli. Lakini ilifanya baada ya wiki mbili hivi hali ikabadilika zaidi. Tumbo ikajaa. Tukashindwa kuelewa kama ni nini. Alikatibiwa, vya sumu akapewa, vinginevyo alifanya mpaka hospitali akampeleka pale, lakini haikuwezekana. Ikabidi tutoke naye, tukaenda naye nje ya kambi, tukafika Dar es Salaam. Dar es Salaam tukaenda kwenye matibabu ya nani ya afya zaidi hamna, tulienda kwenye maombi kule haikuwezekana, ikabidi turudi. Tulivyorudi tukafika huko tukafanya kitu kia siku mbili. Siku mbili tukaona hali ya mtu inazidi kubadilika, ikabidi tukawa tumweshe pale hospitalini. Tulivyofika pale hali ikazidi kuwa tete yani. Ikabidi atiliwe damu, akatiliwa damu pale. Sasa shida zaidi ilipokuja baada ya kutilia damu hali ikazidi kuwa tete zaidi. Ndo Bakora akaamua kutuacha.
Ase, pole sana. Yeah, story inasikitisha sana sana tu. Na ni kijana alikuwa ambaye alikuwa ni maarufu sana, nafikiri alikuwa ni mwimbaji. Na alikuwa anatengeneza, alikuwa na freestyle yake ambayo alikuwa anaijua mwenyewe anaitengeneza. Yaani alikuwa ni rapper kweli, alikuwa anaita yeye ndio king, na kweli nikiangalia video zake kabisa hata nilikuwa namkubali. Alikuwa na style fulani kama vile ya Darasa na alikuwa na mapozi kama vile ya Darasa. Sawa, na unaweza kuniambia baada ya uchunguzi na kujua sumu ndio ilimpelekea, na baada ya kufa watu mkafanya utaratibu wote ule, na ni kipi ambacho kilichoendelea sana baada ya yeye msiba kuna nini kutokea? Ni kipi kilichoendelea? Yani I mean, ni baada ya kufa zile video zake, mashabiki zake walisema nini zaidi sana kuhusu hilo?
Mimi nilipongeza mashabiki pia na wasanii wenzake walichokifanya, maana Kuna wasanii, baadhi ya wasanii walitoa mwimbo kwa sababu ya msiba wake. Ipo niwashukuru sana, maana nilijua kwamba kweli Bakora alikuwa mtu muhimu katika kundi lake la wasanii.
Na kipindi mpo Dar es Salaam ni wakina nani ambao walikuwa na nyinyi karibu ili kuendelea afya? Au alikuwa ni wewe tu ambao ulikuwa unapambana naye kiivo sababu ni ndugu, au ilikuwa ni aje? Marafiki je, walikuwa namjulia hali?
Kuna baadhi ya marafiki walikuwa wanamjulia hali, siwezi nikamsahau msanii mmoja anaitwa P-Boy, alikuwa anamjulia hali. Huyo hapo ndo nilikuwa najua zaidi, lakini kwa ndugu, kwa kuguza nilikuwa naye peke yangu. Wale kwa kipato kuna msaada mbalimbali ulikuwa toka nje hapa Dar es Salaam tulipokuwa.
I say okay, nimeshukuru sana. Na nafikiri tokea alivyoanza usanii ni video ngapi alizoziacha kama unazifahamu?
Yeye aliacha video moja
Inaitwaje ile?
inaitwa Kali ya Mwaka.
Kali ya Mwaka. Okay. Bwana, Kali ya Mwaka ni video nzuri sana, mimi nimeshawahi kuitazama. Na kinyuma na hapo zile ma-audio ambazo alizoziacha studio, sijui ni kwa kama alifanya kazi na Sosa na akafanya kazi na P-Boy ambao ni CEO, hii ni CEO wa nani wa lebo ya lebo gani ile ya Striker. Nafikiri baadhi ya kazi ameziacha. Sasa zile kazi zitakuwaje mpaka zitoke au zitafifia kabisa? Sababu marehemu akishakufa na chake kimekufa, vipi zile kazi zitakufa moja kwa moja au vipi?
Hapo ndo tunakaa chini, nataka niongee na P-Boy, maana P-Boy ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa naye karibu sana, na pamoja kuna kikundi chao akili sikijui na kisikia sikia mtandaoni, tunataka nikifuate ila tuangalie sisi na kufanya. Maana nahisi kuna nyimbo ambayo ameziacha studio, nataka tuzifuatilie tuangalie sisi na kufanya.
Okay, na baada ya kuzifuatilia nini kitachoendelea, kama itagundulika, kama itawezekana za kutoa video vipi pale, nani atakava ile sehemu, nani ataichukua hiyo sehemu ya kutoa hizo video zake?
Hiyo hapo ni kitu ya kuchakanua, tujue kwamba zile video zile audio zipo kweli. Endapo zikiwepo tutaangalia cha kufanya ni nini.
Mimi ninachokijua mtu akiwa hai samani huwa hana, na akishakufa ndo samani inapatikana. Mimi mwenyewe nimekuja kumjua Bakora ni kipindi ameshakufa, lakini kipindi cha zamani sikuwa namfahamu kabisa. Umeona? Na hivi ambao alivyokufa, mashabiki walisemaje kwanza? Je, huyu mtu ametuacha? Sababu unajua hata kipindi Kanumba amekufa, mashabiki hata ulimwengu mzima ulitikisika. Lakini kipindi bado alipo hai hakuna mtu ambaye alikuwa anamjali. Kwa hiyo alikuwa anapambana kwa hali yake. Sasa vipi serikali ilimchukuliaje kwanza, au tuache na serikali, vijana, mashabiki na wasanii wenzake, ni kipi ambacho walichokiamua zaidi sana kuhusu track ambazo alizoziacha?
Mashabiki nasi walilia sana na walinongoneka sana, wakasema kwamba wamepoteza mtu mkubwa sana katika hii kambi. Hicho ndo nakijua, maana mwenyewe nilishuhudia. Baada ya mashabiki, wasanii wenzake walilia sana, wakanongoneka sana kufuatana na hilo janga ambalo lilimkuta Bakora Boy.
Da, aisee, inasikitisha sana. Bwana, kama navyojua hali hapa kwetu kambini, maana hapa tupo kambini, ni kambi ya Nyarugusu ya wakimbizi ambao wa Kikongo na wa Burundi. Na kupata kama kitu kama kibali kwenda nje ya kambi ni vigumu sana. Kwa hiyo mlichukua hatua gani ili kumpeleka? Je, mlipata vibali au mlimtoa tu kwa hivyo, kwa kuwa thamani ya mtu ni zaidi ya vibali na ukimbizi ninavyokielewa. Sasa ni mchukua hatua gani?
Sisi hatufuatilia vibali vyote vile au tukwenda na kibali chote kile, sisi tulienda kama tulivyo. Tukatoka hapa tukaenda naye, tukasema yote ni ya Mungu. Kufuatana na ugonjwa wake ambao alikuwa nayo, toshi ilikuwa kibali tosha katika hali yake ambayo alikuwa nayo, ilikuwa kibali tosha, ndio maana tukatoka tukaenda naye.
Sawa, na mlivyotoka je huko manjiani mlichukua utaratibu gani? Nafikiri huko nje hamna vibali na hamna vitambulisho vyote vile, mlipita pitaje kwa vile?
Sisi tulipita, walituelewa, tukawadisia bana, sisi tuna mgonjwa 1 2 3, wakakuja kumcheki mgonjwa. Kama tunakumbuka kama Kosovo pale Kasulu, atushika akatusimamisha, akatuambia nyinyi mnaenda hapo, tunahitaji vibali vyenu. Tukamwambia sisi hatuna kibali chochote kile. Tunafika mjini kwenye maombi kuombewa, watu tunarudi chapo. Wakaangalia mgonjwa wakaturuhusu twende. Pia tulivyofika Dar es Salaam tukakata tiketi pale pale Kigoma, pia hivyo hivyo wakatuona tu wakaturuhusu nendeni, maana yeye alikuwa kibali tosha kwa ugonjwa wake ambao alikuwa nao.
Na baada mlivyorudi, mlivyo Dar es Salaam mkarudi, nafikiri labda mlipata simu yoyote ile kutoka kwa viongozi vyetu, kama mliachaga taarifa au barua yoyote ya kuomba vibali?
Hamna.
Hamkupata taarifa yoyote ile?
Hamna tupata taarifa yote.
Da, aisee, pole sana kwa msiba. Na tunaweza tukajua labda watu wengi hawamjui Bakora. Bakora ni nani? Unaweza kutuambia kwa majina yake kamili?
Yeye anaitwa Ngena Bawili.
Ngena Bawili. Da, wazazi wake washatangulia kwenye haki au vipi?
Hamna, bado wapo.
Na vipi wazazi wake walijisikiaje kipindi mtoto wao ametoka?
Unajua mtu akipoteza mtoto wake lazima awe na manguniko. Kwa hiyo wenyewe wana manguniko, alafu tena isitoshe sio mtoto wako wa kwanza wewe kufa. Washapoteza watoto kama watatu kwa msimu huu mwaka hivi. Kwa hiyo wana manunguniko sana katika kichwa chao.
Si poleni sana. Na huyo Bakora kama Bakora alikuwa nani yako?
Yeye alikuwa mjomba wangu.
Ulikuwa ni mjomba wako? Ulikuwa unamtegemea sana katika maisha yako hao?
Sana alikuwa mjomba, baba, kaka, mama.
Kwa yani alikuwa anaziba kila idara. Sasa na hivi ambao ameshakufa unajifikiriaje au umebakiaje kwenye hali yako jinsi unavyojisikia?
Mimi sipo vizuri katika hali yangu, lakini najua yote ni ya Mungu. Najua mjomba wangu ataenda sehemu salama.
Au unaweza kutuambiaje kwa wale mashabiki zake au wale sponsor zake wa nyimbo zake za track, labda ikitokea wewe ukitaka kukava au kutoa video ukaomba msaada, wana hilo swala unalifikiriaje kiundani zaidi?
Mimi sasa hivi sijakuwa na kufikia, lakini swala lilipo. Sema sijakaa sawa kiakili. Bado nipo na manunguniko sana kupoteza mtu wangu wa maana sana katika maisha yangu. Ndio maana bado nakaa kwanza, sijafikiria lolote hili, lakini hilo swala lipo katika kichwa changu.
Sasa bwana, hii hapa ni Mastori Mtaani na ni Moses ambapo tunazidi kupiga mastori na kijana wetu ambaye alikuwa na mgonjwa wetu Dar es Salaam Bakora Bakora. Nafikiri track yake ipo, track utaiona na ni video nzuri sana tu. Alikuwa na style nzuri sana, freestyle ambayo ilikuwa inaeleweka kwa kila mtu. Alikuwa afanya akiimba hivyo unaweza kufikiri labda sio mtu wa humu kambini ambaye amezoeleka kuimba, maana hata lafuzi yake ilikuwa ipo kama mtoto wa kishoo, yani mtoto wa huko mambele huko yani. Na hapa bado katika mastori bado tunaendelea kupiga story na ndugu yangu Demox, na ataendelea kutuambia nini zaidi zaidi kabisa kilichomkuta. Lakini na baadhi ya vitu nafikiri ashatuambia. Nafikiri kwa wewe sasa kama bado upo na kama ulikuwa bado hujamfahamu ni nini la kufanya, maana ndugu yetu alituachia matrack nyingi sana kwenye studio na alikuwa na ndoto nyingi sana na nini la kufanya, lakini ndoto zake bado zimefia njiani. Labda nimuulize kidogo kuhusu ndoto zake, je, nani ataliziba au bado zimefifia kabisa?
Kwa hilo swala la kusema ndoto nani ambaye ataliziba, nahisi mimi nitaliziba. Maana kuna kitu ambacho alikuwa ananiandalia mimi niwe kama yeye. Na yale mambo alikuwa ananiandalia mimi kwa yeye, najua nitakuwa nayo, maana nimeshakuwa na akili nyingi sana kichwani ya kufikiria naweza kufanya nini kuhusu yeye. Kwa hiyo nahisi ile ndoto lake nitaziba mimi, ndipo Mungu akijalia.
Ila sio umbea. Unaweza kutuambia ni kipi ambacho alichokuachia ambacho, sababu unajua hata kama mimi ni mwalimu wako lakini siwezi kufunza vyote, na baadhi ya vitu ambavyo naweza kukuficha ili tufanye nini, usije kajua zaidi. Ukijua zaidi unaweza kuja kunidharau mimi mwalimu wako. Hivi ni kipi ambacho alichokuachia cha zaidi ambao unaweza kusema ukaziba pengo lake?
Mjomba aliniachia kujiaminia kwanza. Mjomba akaniachia kujiaminia, akaniachia kuangalia jinsi gani maisha yanavyoenda. Akaniambia kwamba kaa ukijua kwamba haya maisha ni mapito, kwa sisi wote ni wapitaji. Endapo kwamba wewe sina mimi naanza kwani yeye alikuwa anajua kwamba yeye atatangulia mbele yangu mimi. Wali niandaa akajua kwamba yeye ataenda mbele yangu na mimi nitabaki kama yeye. Kwa kuna vingi sana ameniandaa mimi na kuna vingi sana ameniachia mimi nifanye kama yeye. Kwa nipo tayari kufanya kama yeye endapo Mungu akijalia. So unajua yote mipango ya Mungu sho.
Yeah, naelewa mshua. Okay, naelewa sana bwana. Mimi nataka kwa wale ambao alikuwa ni masponsa wake na kuna kijana wake ambaye alikuwa ishamfunza, nafikiri huyu hapa yupo tayari kufanya kama yeye. Kuna kipi alichokuachia kabla ya kufa? Maana unajua usia upo na huyu ulikuwa mtu naye wa karibu sana. Ni kipi alichokuambia zaidi sana ili yeye akifa uambie mashabiki zake au uambie sponsor nili wadhamini wake wasikate tamaa kukuhusu wewe?
Hapo hajabahatika kuongea hata neno hata moja, maana amekufia kwenye miguu yangu mimi. Hajaongea neno hata moja alivyoenda na hatujaongea hata kitu hata kimoja.
Vipi hata kama mlivyokuwa Dar es Salaam kule kufuatana na hali yake, sababu yeye aligundua mapema yeye ataenda mbele yako na ndio maana alikuandaa na hichi kitu alikwambia bwana usikate tamaa na ujiamini. Sasa vipi labda kuna maneno yote ile ambayo aliyokuachia udaku udaku udambu ndambu ambao unaweza tukaelewa na mashabiki waelewe, hata wadhamini na wenyewe wakakuelewa kidogo, kama ni wewe kweli ndio uliachiwa.
Mwanangu mbona umeanzia mbali huko?
No, nataka tujue, tunajua tena vitu vya kusaidiana ndio kama hivyo. Unaweza kuwa upo wazi watu wakakuelewa. Wakasema kumbe ndo aliachiwa, ndo alikuwa labda aliwahi kumwambia mtu mwingine bwana kuna dogo ambaye anamfundisha, lakini ule jamaa hajawahi kukwambia. Lakini leo akikusikia atasema kama ndo huyu kweli sawa. Acha basi nipigie simu tujue nini la kufanya. Hebu hakuna kitu kingine
Hamna kitu kingine kwambia.
ambao umekimbia.
Hamna.
Basi.
Unajua siri ya mkoba ajue mwenye mkoba wake.
Lakini
Hamna bidi mimi kuambia kila kitu ambacho niachia. Kwa hiyo nitakuja kuambia bana niachia hiki na hiki, aliniambia hiki na hiki, kwamba ni kitu ambacho hakipo sawa zaidi.
sana naelewa kwamba wahuni si watu wazuri. Leo kuja kuniambia siri yako, kumbe wahuni watakutrack na kukufanyia kama wewe. Bwana, baki na siri yako, ila kuna una lipi la kuambia watu kama mashabiki, masponsa au na watu wengine kuhusu msiba wa mjomba wako?
Kuhusu msiba wa mjomba wangu, naambia watu tu muombe Mungu, nahisi mjomba wangu ataenda mahali pema. Wazidi kumwombea Mungu, alikuwa mtu wa watu. Najua alikuwa mtu wa watu, useme tu binadamu akose kasoro, na mtu akifa lazima sifa zifanyeje zitambae. Tena sio sifa za kusema kwamba za kumponza, amna, za kufanya nzuri nzuri zile.
Nzuri.
Watu waombe tu Mungu atafika salama anapoenda.
E bana, mimi kati ya wale watu ambao atamwombea Mungu mimi ni wa kwanza bana. List ni Pinsi, mjomba wetu Bakora. Bakora ulikuwa ni mtu mzuri kabisa, hata kama nilikuwa bado sijakufahamu, ila Mungu nakuombea madhambi yako yote akusamehe, maana mtu apendwa na watu wote. Nafikiri sehemu ambayo alipo sasa hivi ni sehemu salama kabisa na kazi zake zinaendelea, lakini kufuatana na hilo, huyu hapa ndo atakuja kuliziba pengo kwa wale ambao mlikuwa ni watu wake wa karibu. Msiendelee kumwangusha. Nafikiri hatasimama kama mjomba wake Bakora Bakora, na atabaki na jina lile lile la Bakora Bakora Boys, au vipi?
Yeah.
Lile la Bakora tu.
Yeah.
Utaendelea kupiga mboko.
Mtoto wangu wa kwanza mimi nampanga Bakora.
Aise, hongera sana. Nafikiri mke wako ni mjamzito wa miezi mingapi?
Sasa hivi ana miezi mlazi imekuwaje?
Utaja kitu zikaribia kufika lakini mitano eh.
Miezi 5 sasa.
Unategemea nini, mwanaume mwanamke?
Wewe atakuwa Bakora huyo.
Bakora kabisa. Hao ndio huyo ambaye ametarajiwa atakuja kupiga saa kama Bakora, kama sio wewe baba.
Itawezekana vyote vile.
Kwa unaota kama Bakora, wewe baba Bakora, mtoto Bakora. Eh bana, ni mtaani kwetu ni Mastori na Moses, na kipindi chetu hiki ambacho tunaye ni kijana wetu anaitwa Demoxe. Sijui kama unaweza kujitambulisha tena ili watu wakufahamu.
Ya, mimi naitwa Demox Alimasi, jina maarufu naitwa Demule.
Aya, huyu hapa ni Demula. Aise, nimeshukuru sana kwa kipindi cha leo, na bila kusahau na kupata mambo ya mengi mengi ya udangu, endelea kuwa nasi na usubscribe channel yetu hiyo ya AloboVibes. Bila kwenda mbali, gusa kitufu pale ili kila nanilii video itakuwa updated, huo unapata. Na la mwisho nitakacho kushauri, kama hukunielewa kuhusu nanili ndimu au tunaita limao, ipo hivi, labda nikueleweshe taratibu. Limao kama mbali au tofauti na kiungo kizuri kwenye chakula cha kuweka uchachu kwenye chakula au kuweka ladha kwenye chakula. Limao ni tiba asili kabisa ambazo wewe kama hujui leo nataka nikujuze. Nunua limao yako moja, kata vipande vitatu au vinne, chukua kipande cha kwanza, osha kwapa yako. Kama ulikuwa na magonjwa ya makwapa kunuka, kama ulikuwa na gonjwa la weusi weusi kwenye kwapa, maana inasumbua sana, au ulikuwa unatoa harufu mbaya kwenye watu, kila ukipita wanakustukia, limao ndo kiboko yao. Kata limao yako, osha kwapa yako vizuri, umesha relax, upo sehemu au unataka kwenda sehemu, osha kwapa, anza kuscrub limao yako kwenye kwapa. Kuscrub ni kupaka paka yale maji maji kwenye kwapa, na kuhakikisha ndani ya siku 7 harufu itatoka, usuusu kwenye kwapa itatoka, na ile sijui jasho jasho ile waga inapunguza kabisa, waga inaisha. Baada ya siku 7 endelea kutumia limao kama kawaida, baada ya siku 2 au siku 3. Limao ni scrub nzuri sana ya kutoa harufu kwa pani, wewe usihangaike sana. Ukitaka mengi zaidi, kuwa nasi AloboVibes, utaendelea kuwa nami mpaka mwisho. Ni wako kwenye mic ni Moses aka BC Tianta, ukitaka kuniita Big Chiza hujakosea. Nyuma kamera ni Msagatonge OG.